In today's digital world, skills are everything, and our journey starts at Alefat tomorrow.
The word of the day is legs. Why don't we go back to my place and spread the word?
I'm dripping.
Na mkidai kudinyana, mtafutane baada ya kazi, mnasikia? Unawikawikaje hapa kama mwanamke anazaa?
Nimemnasa ule si ni Manu.
Mimi ni Gwangi, siwezi peana mbugi ya mi.
Unajua na mwanaume?
What the hell kind of demon child are you?
Unadai tunyurie mabist.
Wanasemanga serikali kuna mkono refu, lakini wajaiona makende ya serikali. Uliniambiaje last time tukiwa pamoja? Nikikumiss, nikutafute, tubonge. Mimi huyu mbogi yako imejificha wapi?
The last time kuona ilikuwa kwa ikosi ya mazi yako.
Uko na mtu? Uko na mtu?
Lazima.
Ngoja, uko na mtu?
Nimesema.
Ngoja, uko na mtu?
Nimesema lazima.
Uko na mtu?
Nimesema lazima.
Ah, uko na mtu?
Tafadhali twende next.
Nauliza swali.
Tunauliza uko na mtu ndo tujue tunakuataka, tunajua tuna deal aje na wewe.
Ni warembo nakwambia, alikuwa wanamuona hivi na mimi namwambia na venye uko mwani wote ria. Yaani
Kwani hizi dread zako hazikusaidii ndugu yangu? Moja ndo kukuwa na sura mzuri.
Ni warembo zaidi.
Azin, hadi mwenye ana sura mzuri anakuvuka.
Mimi najua I'm very handsome. Sio kwamba nakaa kama Chris Brown.
Haina shida lakini
We'll get a good person. So atuendelee. So sorry Nitajiongea.
Unajitangaza tu. Unajitangaza.
No, sijasema nataka mtu.
Huyo ako hapa.
Na
Tell him direct.
Si him ni her.
Stop, stop.
Si him ni her. Eh bana, mimi natafuta pesa.
Beating around the bush.
Ila maishi hapo hivyo. Wewe tuzime kamera.
Ladies and gentlemen.
Welcome to the Take On Podcast. Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mreflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea Ishafanyika.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, beza ito.
Wengine tulisoma shule.
Sana. Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Shika simu tukiwa hapo ukaanza kudelete.
Amedelete status.
Umedelete.
Amedelete sasa hata nikiona.
Nilikuwa naangalia picha.
Hapana.
Picha gani? Picha unaangalianga gallery.
Shika hii simu. Ungekuwa unajiamini niko single hakuna mtu nimepost. Shika hii simu.
Naangalia the take on venye inaendelea kwa YouTube.
Mna you are not single. I'm the only one who is single here. Mwana amesema ati yako na bestie huyo si single. So listen.
Hapana. Una protect your status.
Story ya bestie hapo tunajua.
Bestie hiyo tunamalizia tu ni maji tu.
Sasa literally some of us are single.
Tukubali tu.
I've been single for 3 years. But God ni amazing because amenipatia nguvu.
Webuske.
Single for
only 3 years.
3 years.
Ukosangi mahali unatupanga tu tumawe.
Ah, nimekosa. Nimekosa, listen.
Hakuna, yani hakuna
3 years.
Nilikuwa masomo, nilikuwa focus na masomo.
Uongo.
Nikatoka masomo nika Mungu ni mwema nikapata job.
Michael ni so sasa manzi Mkamba shule.
Shule primary nini secondary university.
si secondary Ukiwa university ulikuwa unakuja kwa nyumba ukisema kuna kamanzi kingine kamkamba.
Mna vitu zao mnao wache home. Vitu zao mnao wache home. Usilete
3 years, 3 years gani? Nataka uniambie 3 years gani?
Kidogo kidogo nasema sijui ati kalenda yako si ya
Mimi nataka kujua hizo miaka tatu. Unajua mimi swali moja ndo nataka kumuuliza. Hizo miaka tatu ujui venye mwanamke anakaa, ujui hata Hapana.
naona tu kwa TV na kwa njia.
Hata kama ni kwa
hata ukiona kwa TV.
Hapana.
Hata ku
Unajua sisi watu tumeokoka tuko na boundaries.
Chana Mike.
We set boundaries.
Ni mauongo.
Kula chipo.
On a serious note.
Huyu mzee.
On a serious note. On a serious note.
Acha kujipendekeza pale.
Ati junk food.
Msijaribu kudanganya na huyu.
Sasa ni relationship anasema ati sijui ako single.
Mimi niko single on a serious note. Na for the last 3 years.
Uko single juu ya nini?
Kwa sababu Sijafikiria bado.
Usiseme hapa last 3 years.
Kwa relationship.
Hawezi sema hujafikiria at your age.
Usiseme hapa last 3 years na juzi tu unakuja home ukisema kuna manzi Mkamba umemuona.
Ah.
Wewe.
Huyo ni kumuona.
Hapa hivyo
Hiyo ni kumuona, si kudate.
Hadi unaambia
kataa hii yako.
Yake inakaa tu fake.
Hii yako umefake.
3 good years.
Umefake kila kitu.
Hata una akili ndugu yangu.
Sasa watu wananiforce hapa ni kuna mtu basi sasa acha niwafurahishe.
Si ati
Sina.
Si hadi tunakuforce.
tunakuforce.
Sikukuforce.
Sina. But on a serious note, I'm very single.
Aya, hebu tufungulie chat zako tuone first chat yako umechat na nani?
If mimi I have nothing to hide. Lakini sasa simu yangu.
Uboy anadeletingi, anadeletingi.
Deletingi.
Ana clearanga chats after asha chat.
Anaclearanga chat after 3.
Peter Sticks, Matthew, Mama Matthew.
Acha niwasomee.
Ama ameka disappearing messages.
Ai, kuna Magivane ni nani?
Hakuna mtu. Wewe ni mama ya mtu, endelea.
Ah! Fungua hiyo. Fungua hiyo.
So fungua uone, hakuna kitu.
Hebu fungua hiyo baba ya mtu.
Ati mama ya mtu.
Hakuna kitu.
Aya.
Unaona chat na mama ya mtu?
Akasema amesema sijaona Frank mweupe. Ah, it's okay.
Si unaona hakuna kitu serious hapo.
Hey, nasema mi siogopi, ngoja uone. Ala.
Uone? Uone?
Ah!
Ati hiyo ni story ya kina Frank.
Ni mama ya mtu.
Oh. Hiyo ni mama ya mtu.
Mama ya mtu.
Ni best yangu.
Wewe uogopi?
Ni best yangu, ni
Ah.
Beste, beste,
best.
Beste yako.
beste bas.
As in friend,
Hauko single.
Mama ya mtu.
as in mama yake na mama yangu ni mabeste. So sisi tu wawili ni
Hey.
Hapana, hapana, hapana.
mabeste.
Lakini huko juu kuna mali, kuna place mnasema anakwambia mimi siko soko.
Hakuna kitu. Si umeona? Si unaona hadi unatafuta. Awe uongo.
Kwisha.
Wapi?
Mimi siko soko.
Ay. Ay.
Ndugu.
Lakini sasa
Hauko, hauwezi sema ati
Unatupa line.
oh, baadaye niambie hivyo.
3 years. 3 years.
3 years.
Unaona?
Shapatikana.
Nimekaa 3 years bana.
3 years.
Ay.
Nimekaa 3 years bana.
My brother.
No.
3 years.
Mama ya mtu.
Hiyo si ukweli.
3 years.
Wewe ni mama ya mtu.
Mama ya rafiki yako.
Hapana, mama yake na mama yangu ni marafiki.
Unamwambia yuko soko.
3 years.
Wewe ni sister. Wewe ni sister.
Na uko hapo unasema ati I've been single for 3 years. Ah, ati sijai, hata sijai rusha mawe, sijai rusha macho.
Hiyo ni ameniambia, mimi sijamwambia. Ni ameniambia.
Ai, ai.
Wewe ni sister yangu tunaongeanga. So nilikuwa
Yeye anakuambia yuko soko.
Kwisha.
Juu ya nini?
si ni sister yangu. Si ni sister yangu.
Ukiona mtu anakuambia yuko soko,
Sasa mbona
Hapana.
there's a reason.
anamwambia?
There is a reason. Ni venye sijataka kupanda huko juu.
Wewe ni mama ya mtu. Wewe ni mama ya mtu.
Niharibu deal.
Unataka niuliwe.
Hiyo ndo kenye inanistua.
Wewe ni mama ya mtu.
Ndugu yangu hadi mama ya mtu na unasema uko soko.
Hapana. Ushajiuza. Ushajiuza.
Huyo ni sister yangu. So tulikuwa tunaongea.
Mama ya mtu na unasema uko single.
Nilikuwa namuuliza.
Lakini hiyo hakuna single umekaa for 3 years.
Hey.
Unaweza tuambia
Honestly, nimekaa single for 3 years because my last relationship was traumatic.
Hapana.
Ilinitraumatize. Sasa nikaamua kutulia kwanza niingie kwa relationship nikiwa fiti.
kutraumatize aje? Ili kutraumatize like aje?
Hiyo ni personal, siwezi sema, utasema mimi ni mbaya. Ama yeye pia ni mbaya, utamblame.
Lakini kwa kila relationship kila mtu husema mwingine
Sasa
Mbona inakaa made up story?
ni mbaya.
Inakaa made up story.
Every relationship kila mtu husema
Si inakaa ni made up.
It's a made up story.
the guy did this.
because acha nikwambie, every relationship as long as kuna breakup, kuna mtu alikuwa amefanya makosa.
It's a made up story.
Of course hakuna on individual basis hakuna mtu sema amefanya makosa because hakuna mtu anataka kuharibu bonga points, nitongaje gangster points, lakini everybody lazima kuna mtu mwenye ako na makosa, si ndio? Ama ni mbona watu wana break up, si ndio?
Sijui anakosana.
Exactly. Na makosa must come from somewhere.
Lakini tukikutana pale nje kila mtu atasema huyu alinicheat, girl aseme boy alinicheat, alinicheat.
Lakini
Lakini uboy naye anakuanga player.
Wewe nikikuuliza utaniambia demu yako alikucheat.
Msi play. Ah, wangu hakuni cheat. Ni vitu niliona tuko compatible. Blood group ilikuwa inakata. Unajua ni rhesus factor. Unajua mlifanya bio. Rhesus factor yetu ilikuwa ina match. So niko na hapana. Niliangalia mbele juu mimi nilifanya, I'm a scientist.
Uliona uko sure ni wewe uliachana ama uliachwa? Wewe ulikuishaachwa uko
No, tuli agree tuachane. Because rhesus factor rhesus factor ya blood group haikuwa inazikuwa za compatible.
mutual agreement.
Sasa tuko na future.
Ah, kwenda.
uongo.
Hii ilikuwa hizo.
Nyinyi hamwezi understand.
Hiyo ni uongo.
Unasema vitu.
Sasa unamaanisha
Hapana, tunaelewa kwani tulifanya.
Producers ulisoma fanya biology. Unaona hadi amekubali. Unaona hadi amekubali.
inawezaje fanya watu waachane?
Mimi hata nashangaa sasa rhesus factor inaingiliaje kwa hii
Because sikia.
Inaingilia wapi na mapenzi?
ni.
Inaingiliana by the.
Zinaingiliana.
Sasa mtu atafikiriaje rhesus factor kwa
Ala niwaambie.
Wacha nikwambie ni azin,
relationship?
Ehe.
kuna ile design yenye okay, mtaleta mtu hii world akuje kuteseka bure.
Bas.
Aje?
Bas. Because anza kuna ugonjwa fani fani kama nini, una hizi sickle cell asthma. Zina una kama rhesus factor zenyu.
So wewe mliendanga mkapimwa ama?
Mimi najua yangu nikamuuliza yake, inabidi ya confirm kwanza. Niko na hapana hapa juu. Let us be real. Alikuwa aje we get married then we get a child then aumie.
Lakini mi kitu ya rhesus factor mi bado.
Unafaa muangalie hizi vitu.
Acha nikwambie.
Kwani what do you look for in a man or a lady when you are dating?
Acha nikwambie, acha nikwambie. Juu ukiangalia watu wa kitambo walikuwa wanaangalia rhesus factor, babako na mamako waliangalia rhesus factor.
Naangalianga rhesus factor.
Hawakuwa wamesoma hizo vitu.
Ai, sasa ndo unaangalia ukiangalia nini?
Budangu alifanya physics, hakufanya biology. Acha nikwambie kitu moja.
Ai, hiyo ni uongo.
Let me ask you one thing. When you are dating someone, what do you consider? Do you just consider the behavior? Mimi nikidate msee sahi naangalia future for marriage. Mimi sidate msee ati tubambane naye tuache, sawa? So naangalia when you get married, what will be will there be a stumbling block between us?
Of course.
Ndio maana naangalia hadi rhesus naangalia hadi blood group. Mimi sitaki mchezo bana. Nataka kwenda mtu sure bana.
We Alan, unaangalianga rhesus factor?
Wapi?
Ama mwenye mko na esa?
Wapi?
Oh, mwenye mko na esa hii mnaangalia rhesus factor tena.
Wapi? Mgani maana nakwambia niko single usiki.
Wewe uko single.
We Mike, wewe ndo unajua uko ndani yangu unajua.
Rhesus factor.
Si nimeona status hapa sasa before delete.
Maybe tumewachana in the next 30 minutes.
We
Ndio mambo
Mike, unakumbuka Alan ile vida alifanyanga, aliproposianga
Uongo.
kwanza public ati kwa internet hadi anaeka net ati akipropose.
Yaani alipropose ya dem.
2 months ago.
Shida kwanza anaeka hadi anaeka public. Simple. Unaona sasa ndio
Ulipo.
Ikitu niambie tu.
tunawaambia hapa.
Amerika, unaishi Amerika ama?
Ikitu na reality. Nilikuwa nafanya content ndugu yangu.
Uongo, tunajua msichana.
Uongo.
Tunajua msichana ama uli
Ulimpea maua, hebu tuone vizuri.
Haikuwa maua.
So
Inaonekana, unaona
Manu unachoma. Manu unajua sijaanza kukuchomea ndugu yangu.
nasema pia ni mchezaji. Wewe ni hodari. Yeye ni striker.
Aiya.
Mimi nimeacha saa uko single basi.
Yeah.
So topic ya leo ilikuwa kuna kitu ulikuwa umeuliza before that mne.
Valentine.
Hata si Valentine, ile story ya ushaitaka msee but unaogopa kumwambia.
By the juu mimi nimejipata hiyo situation nikiwa shule.
Oh, true.
Hadi mimi.
So sahi venye tumemaliza shule ndo nimekaa nikamuuliza, unajua mimi nilikuwa nimekukufia tukiwa shule. Manzi mwenyewe ananiambia hadi mimi nilikuwa nimekukufia. I was like, what?
Hey. Hey.
eh?
Wait a minute. Yani
After all those years.
Nasema you are preparing a massive grave.
as in wacha mi najifanya na, Mungu.
Hey.
Na kulienda aje?
Naombanga anipe tu nguvu na courage.
Bana.
Hey.
Mimi sasa mwenye nilikuwa nimekufia, mimi nakwambia alini friend zone.
Sasa ningekuwa na msichana mwenye tunapendana.
Ndio nilimwambia late.
Ati aliku friend zone.
Sasa sikumwambia, nilikuwa naogopa kumwambia akani friend zone. Sikumwambia, nilikuwa sasa tunajifahamini best. Unajua ile tujinga kujinga tio unamtaka lakini umwambii. Alini friend zone. Siku anitanga mambo, hello friend, unaendeleaje?
Ati hello friend.
Bana nitanga hadi friend.
Na sasa saa hizo wewe ulikuwa umemtaka ile love love.
Mbaya sana.
Love love.
Mbaya, nikaogopa kumwambia.
Yes, man.
Lakini hiyo feeling ukuwa mbaya.
Easier.
Eh.
Kwa mbaya. Kwanza ukipata
I think hiyo ndio kenye tunaogopanga tu. Hiyo.
Kutaka mtu
unajua okay, kenye
Yeah,
lakini mi
mimi
lakini mtu aku friend zone.
ukuwa
naogopanga ile kenye mimi naogopanga hata si friend zone ni ile yenye na feeling hii naweza kukatia alafu ende uambie mabesti. Unikatea alafu ende uongee na mabesti.
Anatangaza. Anatangaza tangazo.
Uende utangaze ndugu ya.
Wewe ulikataliwa.
Tunajua sijui nani
Tangazo tangazo.
Hey.
ati nani alisema ati
Alikuwa ananitaka. Unajua mimi nilikuwa unajua okay, the lady nilikuwa nimemkufia, alikuwa anakuja nipe stories za maboy wenye walikuwa wanamkatia na watoka. So na feel me sasa nikikwambia venye na feel, si utende waambie mabeste zako alafu mimi nakanga tu mjinga.
Wote.
Utajoin hiyo line.
Na venye hiyo shule nilikuwa celeb.
Hata nikwambie kitu moja, ladies talk.
Hey.
Wasichana huongea, wafichangi story. Kwa sababu kama Zipi amepatana na best yake waenda kuongea. So kama unajua best yake anakuchomea, oh nilimkataa. Anakuambia oh.
kwanga feeling nyingine mbaya.
Obviously lazima niseme nilikukataa na nipeane
Unaona?
Sasa
reason.
Unaona, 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 unaona,
inakusaidiaje hiyo?
Lazima
Inakusaidiaje?
unaona, unaona, unaona.
Aje?
niseme. Lakini unajua at some point nyinyi wanaume lazima tumfilishe, lazima mtu apigwe character development.
Haifai.
Sasa mbona?
Eh?
Kwani kuna issue na wanaume wewe Zipi?
Ah, si
Sasa
Unaona?
hivyo. Lakini
Uko na mtu? Uko na mtu?
lazima mwanaume, nimesema
Ngoja, uko na mtu? Ngoja, uko na mtu?
by the way, si tunasema tuko single na wewe
lazima.
Uko na mtu?
hatuja.
Nimesema lazima.
Uko na mtu?
Tafadhali twende next.
Nauliza swali, uko na mtu?
Tunauliza uko na mtu ndo tujue tunakuataka, tunajua tuna deal aje na wewe. Because sasa kumbe uko single ndio maana.
Kumbe wewe na Mike,
Mimi nimesema
Ah, wewe.
kumbe wewe na Mike same WhatsApp group.
Na Manu, kwani Manu ako na mtu?
Na hatujui. Hakuna.
Manu sema hapo uko single.
Mamako.
Niko na mom.
Yeah.
Kila mtu ako na mama. Tunasema sasa ule girlfriend, boyfriend, almost wife.
hakuna mtu ana mama.
Okay, girlfriend mi sina.
Tunaona.
You are still searching.
Mtu mwenye ako na mtu peke yake ni Alan hapa.
But kuna hiyo searching, kuna hiyo searching.
Oh, so oh.
Sasa
So unaona ndio nashindwa.
But it's not si kitu important sahi.
Yeah.
But timing ikikuja tu vizuri, you shoot your shot.
Si kitu important aje. Lakini usikae kama director wetu.
Leta kuna mtu bana.
lakini director
Director wapi?
Director kuja.
Then
aliniambia,
Wapi?
ule mwenye alikuwa ashaikuja hapa show siku nyingine hapa tupige kelele hapo kumbuka.
lakini aliniambia kuna kitu alifanyia dem lakini hakunimalizia.
Sasa unajua huyu
Sina kwambia.
Unaona?
Aliniambia na tukaenda tukitembea hivi akasimamisha dem na dem akaingia box within 1 minute.
Wow,
ukija ndo nakwambia
Si nilikwambia.
wow, wow, wow.
usikae kama director wetu.
Hatari.
Unisha
Huyu
Director
Hatari.
mshuta bana.
1 minute.
Unisha mshuta.
Dem akaingia, huyo anang'ang'ana huko na mademu hadi akakuwa, nikamwambia haki ni kama uko na spirit of rejection.
ana riba shatanta tiketa.
Director akiongea tu hivi.
Zipi vitu zingine unaacha inakaa tu mali ilikuwa ni nini?
Nikamwambia, yaani madem ni warembo, nakwambia alikuwa wanamuona hivi na mimi namwambia na venye uko mwandi wote ria. Yaani dem anapiga
Kwani hizi dread zako hazikusaidii ndugu yangu?
Wacha nikwambie.
Nimeuliza swali, dread zako na wisdom yako ikusaidii?
Wewe ushiki. Wacha sasa nikwambie.
Na venye anakuwa amestyle hizo bado.
Wacha nikwambie, acha nikwambie.
Hata wangekosa kuongelesha kama umeziwachilia hivi na
No, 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 acha nikwambie.
na umetoka retouch juzi.
Hawakunikataa. Mimi nilikuwa kazi nawaambia interview.
Hapana, hapana, kuna ile, acha nikwambie, kuna ile first approach.
Mimi nilikuwa nawaambia story ya interview. Kuna
Hata mtu akikuona tu hivi, hata kama umemsmailia, hata kama ni dem akishakupenda. Hata mimi kuna saa venye nikitembea hivi, kuna mtu anaweza niongelesha hivi aniambia hello, nitasimama.
Hujaiona Mike?
Kuna mwenye nikimwangalia hivi nitasimama, lakini kuna mwingine akiniangalia anapiga yu.
Kuna
Kama Mike.
Kuna maisha niko sura mbaya.
So unamaanisha, ngoja, unamaanisha aje?
Mimi sijui, lakini
Huyu alikuwa anamuona anapita tu hivi.
yani hadi nikamuuliza, is it spirit of rejection or what?
anapita ni hapa kuja ubewe chapewe.
Mungu hajaniweka ready bado. Unajua Mungu akini prepare enough itafika hiyo time. Unajua nimesema hiyo time bado haijafika.
Ndugu yangu.
God is still preparing me for that. Unajua
Wala wasichana wenye ulikuwa
Akina venye unakuwa
Mungu
unapatanga ulikuwa
umestyle.
alikuwa anawaambia, no, msiniharibie mtoto, endeni tu hivi.
unawapatanga aje?
Unajua Mungu anapanganga vitu. Unajua Mungu anachezanga hii kitu. Mungu anasema, msiniharibie huyu.
Acha kuweka Mungu kwa, usiweke Mungu kwa vitu zenye hayuko, usiweke Mungu kwa vitu hayuko.
Mimi tu
Unawekelea tu Mungu kwa kila kitu. Ndio wale watu wenye wanaekeleanga tu shetani kila kitu.
Acha kumwekelea.
Kama si Mungu ni shetani.
Shana
Ni shetani.
Basi tuache story ya mimi. Twende kwa story. Mshaipenda mtu na hujamwambia. Twende kwa Zipi na Manu hajasema.
Mimi nishaipitwa hivi.
Zipi aseme juu Zipi hajatuambia kama ako single.
Wako na roho mbaya.
Hajasema.
Zipi uko single?
Mimi camera iko on.
Kuna kwa mtu anakuona hapa hivi na
Let me take notes. Let me take notes.
mna uko single, acha kuwa serious na hii story ya notes.
Let me take, ndugu yangu.
What are you taking notes about?
Uliniambia you can be polygamy. Let me take notes.
So makunichomea kabisa.
Unasema uko polygamy alafu unasema tena saa yako single.
Polygamy.
Surely.
Ngoja, polygamy na wasichana wanapita hivi. Wangapi?
Huwezi understand.
Okay, Zipi?
Walikuwa wasichana watatu actually.
Na bado una nini
Sini nimekuonyesha.
Watatu.
Walikuwa wasichana watatu actually warembo.
Watatu walimpita
Zipi ambao una
Kwanza
na bado una
wa kwanza.
mimi nilimchagua. Mimi kwanza ndo nilimwambia hapana, acha wewe, ama mademu ni warembo. Akikuona hivi wataingia box. Nikamwambia director ajitenge tuone.
Kumbe hujui ni director ndo nyota.
Kupinduka hivi nilipata warembo walimwacha kitambo hata wajamwangalia.
Wako kwa director.
mimi siko wacha nikwambie kitu moja mjui. Hao watu wenye director alikuwa anaongelesha watu walikuwa mama. Huyu alikuwa anaingiza box kwa mama. No, ni wa mama. Wale walikuwa mama. Simuulize, ni yeye anaonekana kama wewe alikuwa mama. Listen.
kwani director atatuconfirmia hii.
Director unasemaje? Walikuwa mama. Zipi walikuwa ngaje?
Hapana, the first lady was very, she's a small girl.
Ama Zipi atuambie.
Huyo ni mtoto.
So na mtoto next wawili walikuwa nani?
Si
So walikuwa mama, wale ni mama na watoto. Nani?
mtoto. Huyo ako 21 hapo. Nikiangalia wa kwanza. And then hao wengine warembo warembo zaidi.
So
Umesikia?
Warembo warembo zaidi. Na unasema
Inamaanisha mmoja ndo hakukuwa na sura mzuri.
Ni warembo zaidi.
Azin, hadi mwenye ana sura mzuri anakuvuka.
ati wa mama.
Mimi najua I'm very handsome. Sio kwamba nakaa kama Chris Brown.
Haina shida lakini
Oh lo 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 lo. Wa. Mike si.
Sawa.
okay, unamaanisha demu ana sura mzuri akakuvuka tu.
Sawa. So hata mimi nilimvuka. So
Alipiga you.
You
You.
hapa nilishukuru Mungu. Unajua sababu hata angekubali shwali.
Piga you hadi hakuendelea na
Director Yopo.
Dere alikuwa anaongea na wamama.
jana.
Sasa listen.
Director Ayop ulichukua namba?
Ana, alikuwa anaongea na wamama.
Ngoja.
Wamama.
Director ulichukua namba? Wewe huwezi kosa wewe mwenye nakujua. Huyo si wa kwanza ama wa pili.
Alichukua namba alichukua, namba alichukua.
Lakini ule ni mfani. Unajua tushaienda na ila Lang'ata. Kwa OC hadi
Anakatiwa na wamama. Dere utemanga na madawa.
Nas.
Hata anakatiwa na wamama.
ilikuwa nas.
Oh, nas.
Hakuwa anakatiwa, alikuwa anakatiana.
Unakatia di nas.
Ai.
Alienda kupimwa
Ananiambia ati
akaanza kushoot his shot.
hebu acha nijifanye napima ukimwi. Serious.
Director Haya, turudi kwa Tommy basi.
Zipi atuambie hiyo experience.
Huyu jamaa tunafaa tumletee hapa wase wamuone.
Atoke.
Lakini kuwa single ama kuwa kwa relationship, hiyo ni personal.
Zipi uko single? Uko single Zipi?
Hiyo ni personal.
Ah, kuna personal. Mike amesema ako single. Haikuwa personal.
Mimi nikasema niko single.
Pia mimi nimesema niko
Ndio
Alan na yuko single.
single.
Yangu ni personal.
akasema ako na mtu.
Yangu ni personal.
Wacha ku unaweza kuona maybe mtu potential anakuona pale nje. Wacha kujificha rafiki. Haya.
Hapana, siko sitaki mtu
Mtu
Usimkatae.
sahi bado. Sahi bado.
Uko soko? Uko soko, yes or no?
Niko soko tu.
Good.
Tembea tembea.
bas sasa tutajua.
Hivyo tu.
Mike,
Sasa ndo kuna
Natembea tembea.
opportunity comes once.
ushaikirashia mtu kaogopa kumwambia.
Mbona umerukia tu hiyo swali?
Sio ndio topic. Sio ndio topic.
Ndugu yangu, opportunity comes once. Ikipotea ni hivyo.
Mimi si ni topic, si data ndio topic.
Haya.
Mike anaruka hiyo story.
Si tumesemaje ndio topic ya leo?
Opportunity comes once. You are wise.
No, mimi nimesema hiyo topic. Sio topic ya leo. Mbona mnaniataka?
We're not attacking you.
Hatukuataka.
Zipi?
So basically hiyo ndio topic ya leo eh.
Hadi uboy yako single.
Ako single.
Amesikia kwanza kitambo, nilimwambia hata jana.
Hata ni mkuintroduce official we.
Hapana, nyamaza.
Unataka kukufa tu ukiwa single.
Mbona hutaki kujiintroduce?
Ah, mimi sina haraka.
Lakini we ni polygamous.
Mimi sina mtu.
We nyamaza tu. Ah, uko na mtu sasa.
For real.
Nimeona hadi kwa street hata uogopi, unangojea demu akiangalia kwa muuzaji, uko tu bam, ushapiga magoti.
Sina. Kwa street.
Kama ushapiga hii magoti, kitambo ufike dhati utapigia magoti wangapi jamani?
Watu wangapi? Oi.
Vijana kwa tabia. Nawaambia kwa jamaa kwa tabia mbaya.
So guys, I think the
Sasa
Utapigia.
podcast end there.
Hata
tunangoja.
hatumalizi. Hakuna kumaliza tunamaliza.
We, mbona mnaipai topic? Ushai taka mzee na ukaogopa kumwambia?
Si ndio?
Si Zipi ndo alikuwa anatuambia.
Mimi nimesema ni friend zone.
Ume friend, like ushaitaka mtu na hataki kukuambia.
Nikakosa kumwambia. Nilikuwa naogopa kumwambia. After some time kumbe ni friend zone.
Jesus, sorry.
Nilishukuru tu Mungu anyway. Alipata msee mpoa. Ndiye alipata msee mpoa.
Okay.
Better than you.
No, sijasema hivyo.
Kitu ya maana umesema alipata mtu.
Lakini amesema msee mpoa.
Msee mpoa, not better than me. Me, I know I'm better. I'm a good person.
Mse mpoa, si ndio?
Oh.
So pia ni mpoa.
Mpoa sana.
Oh, so
Mpoa sana.
Tusiongezee.
Si mtu hujitambua.
tuendelee, sawa.
Ama ni aje director? Mtu hujitambua, si ndio? Mimi ni mpoa sana. Whoever will get a good person. So atuendelee. So sorry ilikuwa point. Mimi sijajiongea.
Unajitangaza tu. Unajitangaza tu.
Ambia tu Zipi ndio huyo ako hapa.
No, sijasema nataka mtu.
Na Zipi ako hapa.
Tell him direct.
Si mimi.
Stop, stop,
Si him ni her.
Si mimi.
stop
Si him ni her.
Kwanza saa hii watu wajibuild build.
beating around the bush.
Watu wajibuild build.
Bana mimi natafuta pesa.
Beating around the bush.
Inafaishi hapo hivyo. We, tuzime kamera. Hii imeisha hivyo. To change topic, ina confuse watu.
Sawa, wala rudi useme experience yako. Hiyo imeisha hivyo.
Aya,
Tongue you slip, tongue you slip. So si eri mimi
Tami yako.
Mi nilisema BNB ukanicheka.
Kwani ushaenda BNB?
Alishindwa kusema yeye akasema BNB.
alishindwa,
Hajui BNB ni nini?
Oh.
alisema ibia.
BNB.
Anasema BNB.
Anyways, Alan, experience yako like ushai
Haijawahi. Kwani
Hebu tuambie experience yako.
kuwa unakatia msee, like nyinyi mabeste, lakini unamkatia but unaogopa kusema,
But unamdaisha. Mara mob by the.
and eventually result ilikuja ku result aje?
Ilikuwa worse. Ya kwanza nilipata hiyo nikiwa shule. Na ndamtaja jina, alikuwa anaitwa Janet Loko.
Janet, I hope anawatch.
Hey, Janet
Umbo jahil.
Loko.
Loko.
Sijai ile hadi wa leo.
Unajua hadi jina.
Huyu manzi alikuwa mrembo sana. Alikuwa wapi wanaume wote shule mzima? As in,
Wa.
Lakini wewe ukaona tu ni wewe utawezana kama amemaliza wanaume wote.
niling'ang'ana, but sasa
Uling'ang'ana kiasi ulikuwa
Mwanaume ni
ile unamdaisha,
unang'ara.
kujitambua.
ile unajipendekeza kwake ndio kibeste tu, as in ya kuona kwambia, by the way unanibambanga. Unajua ukiambiwa, unajua unatafutanga tu pick up line.
Wewe. By the way, ukiambiwa hivyo.
Ati by the way unanibamba hadi mimi nakwambia unakonga umeni. Unaona? As in, sikuwahi ambiwa.
Hadi venye anainua tu miguu already.
Sikuwahi ambiwa.
Janet Loko.
Yaani ulifanyaje kijana mwingine bana?
Hajail.
Ai jamani.
So after shule ndo ilikuwa ni juzi ndo nimepata text yake, in fact.
Already hajail.
FB. Si akanitumia namba yake tukaanza kuchat WhatsApp. Nikamwambia tu, nikamfungukia tu roho, nikamwambia kuna venye nilikuanga hivi na hivi. Akaniambia pia mimi nilikuanga, wapi.
Hata saa hii inaonekana.
We move on. Now we are chasing money.
Sasa mnaambianga venye ilikuanga hizo times. Sasa
Nilimwambia venye mimi uliko, akaniambia guy, mbona kuniambia Jody mimi nilikuanga idhaa yako, nimeongojea tu wewe mwenyewe ukuje uniambie. I was like, what?
Eh.
Kwani dem anafaa kuambia mtu ako idhaa yake? Mi kama mimi kwani dem anaweza approach a guy amwambie?
Nafanya nijipendekeze vizuri uniambie.
Usi approach guy, lakini akichelewa pia mstue
Hapana, lakini
Yeah.
bana.
Mstue like
ushtue mtu
Stua stua mtu bana.
mpe signs.
aje?
As in, nipe signs, nipe
Eh, mpe signs.
How?
Mpe signs.
signal tu.
Si ati umwambie
As in, una
How?
direct, ati si dem ataenda kuapproach a man amwambie ati sijui, na nina si hiyo si kenye tuna mean.
Nakutaka. Hapana.
Like mrushe tu some
Tuseme unajua
Jipendekeze.
signs, like kuna signs
Hey.
signs kama
hata unajua.
You are smart.
you're a smart girl.
You are a smart person. Mungu alikuumba na akili.
Unazijua. Okay, acha mimi nifikirie.
Jipendekeze.
Okay, mi unajua sijui juu sijaionyesha hizo signs, so
no. Okay, lakini acheni niwaulize like right now.
sasa msharada.
Hujaionyeshwa hiyo style? Ah,
Sijaionyesha hizo signs
Maana
respect.
ati ndio akili ifunguke nione huyu msee ananipenda zi.
unatembeanga wapi?
Lakini mi naweza uliza tu swali, like kuna ile time tuseme tuone huyu boy yako naona ananipenda, mi kama dem naweza jua this guy ni kama ananitaka.
Unaweza jua?
Yeah, as a girl you always know.
Eh.
Already you can sense if a guy venye tu venye anakuongelesha kama huyu venye alikuwa anaongea.
Like sasa utajuaje like man atakuwa mnajuanga aje?
Eh, unajuanga?
Like for example na kesi yako
Already you can know.
Eh.
Like personally as not personally, already unaweza jua mwanaume akikutaka, like venye hata through venye anakuongelesha, anakuangalia, venye hata pia oftenly anataka tu kuongea na wewe, venye anakutreat
venye anakuangalia
Oh, simp.
maybe, venye anatry,
na hiyo ndo mnasemanga simping.
si kusimp.
Mwanaume mwache kusimp.
Unajua kusimp ni extraordinary.
Mkisimp mnaonekana.
Kusimp ni inaweza onekana. Unajua kuna wale wanaume wakikutaka wanakutakanga tu, yani ni kama ni yani wanakutaka kuforce maneno.
Yaani mpaka
Si ndio?
Anataka kuforce,
wanakununulianga kitu na utaki.
Acha niko
anakimbilia, lakini wewe bado unampimanisha, unaona huyu ana overlove, ana overdo.
So we overlove.
mnatakanga nini? Wasichana unataka nini?
Hiyo ndio kitu.
Unataka upende tu unasema ana overlove.
Slowly na come slowly.
Bas ukiwa more caring, ati ukiwa more caring ufai kuwa more caring.
Ukifanyia hivi ati una simp.
As in mnatakanga nini?
Eh, uko too caring. Wasichana unataka nini by the way kwa relationship?
Ukiwa mzuri
Slowly,
Ukikaa mzuri,
una simp.
slowly.
Eh.
ukikuwa playboy, mara
Ukiwa
Kuja slowly.
unamcheza.
Slowly ndio nini?
Slowly ndo nini?
Slowly is okay, slowly aje? Akwambie mambo.
Slowly kama sahii ukinitaka usinikujie tu ati hivi hivi hivi, ati I should see your action first.
Na, kupenda.
Nisione like okay, nione actions zako venye pia unaniongelesha hivyo, kuja tu polepole until vitu zijilete in order. Lakini si ati ni wewe unakuja na force ingine hapo, ni kama gravity hata.
Bana. We should know we should know
mtu akikuja na, for example mtu anakujangaje na force, mtu atamwambia na siku hizi
Hey, kuna wanaume wengine kwanza wenye washafikisha 30 to 30.
Hana time ya kuishi. So listen. Acha, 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 acha.
Anakuja na force ingine, anataka kuoverpower maneno na kuoverdo.
Huyo jamaa ana time. Unajua ukishafika 35 unaweza ku
Atakuja kwanza 34, 35, wanakuja na power ingine, anataka kuoverprotect na already hata hujasema yes, anataka kuovergovern na bado hata hajakuwa hata governor hata preso,
stress. Anakushield, asha kushield.
Hey.
hata sijamwahi Na mimi saa hizo niko 22 na ako 34 huko ana bado anani pressure bana.
Asha kushield na nyinyi bado si na nyinyi bado si lovers.
Listen, listen. Mimi najua there's a difference between being slowly and wasting time. Unajua unaweza kuja slowly kumbe hata mtu hakutaki. Una waste time yako a lot.
Mtu akutaki, you can always know.
At the end game anakuambia hakutaki.
Mtu akutaki, you can always know.
No, you cannot always know. Especially for men. Unajua men are very
Mi naweza jua.
Lakini unajua men wanakuanga persistent, like our give up.
But let me tell you, for men you can actually know for a man who doesn't love you, or mwenye anataka kukutumia ama mtu mwenye anataka tu kukuharibia idhaa yako. You can actually know.
Sasa how?
Personally, like mwanaume anakuja kwako, anakuongelesha leo. Lakini unajua kuna wale wanaume ukiona DM yake hivi utajua huyu ni kama ameachwa ama waongee na mtu wake. There is always such kind of men. Like ukiangalia DM yake utajua huyu maybe wamekosana na mtu wake. Huyu maybe ni kuna wanaume unaweza jua.
Kwani you have to look at the DM? Kuna fikiraje unaweza?
So like let's say sasa mimi niko na msichana, si ni mabeste, si ndio?
Yeah.
Sasa venye tuna interact, okay, inafika point nianze kumfeel like ninaanza kumpenda, but sasa sitaki kumwambia, atakuwa ashajua ama?
Already ifike point wache kumlike.
Si ati niache kumlike.
Uko na feelings zake.
Sasa si tumekuwa tu mabeste, ni ile yenyewe like nyinyi ni mabeste, but ifike point ninaanza kumpenda like sasa extra sasa atajua
Atajua, obviously atajua.
Aje,
sasa
The
aje.
aje.
feelings will come.
Atafeel
Hata hizo si mnajua tu zinaitangwa magnets, zitaanza kuattractiana tu.
the hormones.
Zitaanza tu like obviously utaanza kufeel yenyewe.
I hope.
Na sasa ukishajua, si uambie mwingi msaidiane.
I hope tu nitapata tu hiyo chance basi. Juu sijai.
Mtu hapo nje, mtu somebody is selling himself.
Juu sijai.
Sasa somebody is selling himself. But me, what I know is, but then ukweli unajua mademu kuna instincts fulani. Mademu kuna instincts fulani yenye wanaume wanaanga, unajua? Ni kama usense, uko na kasensa fulani. Unajua watu waliongea na shetani uso kwa uso. So nini hawa watu uko na ka instinct fulani yenye like they are sharp on some things, eh?
Allah.
So I think ni rahisi dem kujua yenyewe kama mtu anamfeel by the mwanaume ni very slow, you know men are very slow.
Venye Bible inasema Eve
Kuna wanaume si slow.
No.
was tricked by the serpent.
Exactly.
And then sasa Adam ndo akakuwa tricked by Eve.
By Eve, exactly, because a lady can, unajua, it's very easy for a lady to manipulate a man than otherwise. Unajua?
Kweli.
It's because weakness ya mwanaume inakuanga dem. So that's the biggest weakness.
Na their eyes are never off from ladies. Hata kama ameoa, hata kama ameoa bado ataangalia tu.
That is how we are created.
Hata kama anatembea na bibi na akutane na mwingine pale, ataangalia nyuma bado.
Ah, unapatananga watu wanakaaje? Sisi hatufanyangi hivyo. Listen.
Huyu tumetembea na wewe hapa hivi. Tunatembea na wewe.
Mimi sasa niko single, I'm allowed to. Si mimi am single, I'm allowed to look at ladies. Si ndio? Nikikuwa na msee ndio mbaya.
Sometimes pretend,
Sai.
Ukiwa na mtu sasa itakuwa hard kuangalia another.
sometimes pretend. Pretend.
Exactly. Hakuna story ya pretense.
Ati itakuwa hard. Hata mkiwa kwa hoteli you don't peep around.
No, we don't. We don't.
As long as you have your own.
So wadau,
If I have my person, I cannot do that.
before tumalize,
Au pipingi around.
Like, okay, kuna kuangana hadi Mike kuna time alikuwa anasema ati ukiwa na msee bado kuna kuanga na hiyo temptation. But as long as you umejicontrol, like you have that self control, and as
Si ndio?
Wanaume wengi 99.9% of men don't have self-control.
long as you are satisfied.
Do you have a problem with men? Again, then I have a question.
kwani
No,
Na kwa watu
Everything about men is just negative.
what happened to your ex?
What happened?
99.9% of men don't have self-control. They actually lose it.
99. You say 99.
9.9. Even the married one, even
So 1%.
Niko kwa hiyo 1%.
So si tuko kwa hiyo 1%
No,
We are in that
basi.
niko 0.1%.
1%.
Si ndio tuko kwa hiyo
there are good men.
9.
0.1% basi.
Hata mfiki
Of
Si tuko
hapo.
course, we are in that 0.1% bracket.
The moment unaona siku
Listen,
we are faithful.
utaoa, let me tell you.
very faithful people.
Very, very faithful.
Unaona huyu Alan mwenye anasema ako faithful.
Mbaya.
Oa.
Yeah?
Na kupea tu miaka, hata si miaka, ajifungue wa kwanza.
Nongojea Mike aoe ndo nioe.
Uanze kuangalia. So nyamaza, hiyo ni example.
Mu kwanga mentor wake.
Ama
Haya.
He looks up to me.
director aoe. Unajua hao wawili niangalie tu maisha yao venye itakuwa.
Lakini unaona huyu sasa sikumtabiria, lakini ni ukweli. Hata tu amejifungua mtoto, amejifunguliwa wa kwanza. Already huyu ataanza kwanza na kwenda na wale wa CBC. Kataa.
Mimi.
Msha kujua hata kukushinda, yeye anasema ukweli.
Mwanaume.
Si mwanaume yeye, acha kugeneralize vitu. Acha kugeneralize. Unaona generalize.
Wanaume.
No, they are skia, they are good people.
Wanaume.
They are good people. Kuna mtu I'm married for almost 30 years. Nameless is married for almost like how many years? Haya, look at
Lakini mimi
Wachana nameless. Eh? Ujaona King Kaka.
King Kaka, look at King Kaka.
akona?
Almost 11, 10, 11, almost we were approaching 20 years. Haya, sijui nitawauliza. So
Umesema nameless.
Lakini mimi najiuliza wenye mnasema,
Nameless unaona?
Umesema direct. Oh, sorry.
mimi niko na swali.
Reta bado but Reta ameniambia hii mwaka lazima apate mtu.
Mimi niko na swali kwako kwanza.
Apate mtu ama apate watu.
Niko na swali kwako. Niko na swali kwake tu na mtaniallow nimuulize. So kumaanisha hizo miaka 3 zenye umekuwa uko single, venye unasema ati 9.9% of men ni ati kuna wenye ni wazuri sasa.
Exactly.
Unajisema uko kwa hiyo category?
100%.
We, Mike umeka 3 years.
3 years.
We wacha 3 years.
Does it mean you are virgin in those
Mimi nimepiga 5 years ndugu yangu.
Huyo piga 5 akiwa na mtu.
Nataka unyamaze ujibu swali yangu.
Oh.
So you've been tuseme hiyo ni period of knowing God, holiness. You've been holy in that period of 3 years.
Very, God is my witness. I am very clean. Hata sasa heaven ikikuja naenda tu straight. Kama ni hiyo ndio maisha ya kwenda heaven.
Holy.
I've kept myself clean because the Bible demands so. So I've been doing that. Wewe cheka shida yako. Mimi niko serious. But anyway, but that is the okay. Sawa. Ni ukweli, ni ukweli.
Mbona umenyamaza? Are you
Wacha nikwambie, mtafanya watu waanze kunishuku nyinyi.
Hayuko hapa.
Hivi ni vizuri. Cheki, iko hivi. Listen, mimi niliokoka 2021, sawa?
So tuhesabu.
So from 2021 to this far, Mungu, nimekuwa I've been searching for God with my whole strength and everything.
You've been holy tangu 2021.
And everything. So everything in you is just holy.
You've been spreading the gospel.
Exactly. And equipping myself with the word of God for all that while.
Eh?
Amen?
Amen.
Yeah, so there was no room.
So you will be a pastor when you grow up.
No, maybe if calling kama itakuwa ni sawa.
Unangoja calling tu.
Unajua, not everybody can be a
Ati when you grow up.
Na sasa ukiwa
pastor.
Unajua tuko kwa, unakumbuka
pastor utanyoa mandevu ama ati mandevu.
Dread na kaa nazo.
Madred eh.
Ina depend Mungu atanidirect aje. Do you know that hata dread person anaweza kuwa na dread?
unajua unakumbukanga
Pana.
Lo vile ngoma si ni pastor.
ukisema when you grow up.
Eh.
When you grow up I want to be a lawyer. When you grow up I want to be a doctor.
Want to be a pilot.
Now I have already grown up. Yeah, I want to be.
Hiyo ni hapa ni I want to be.
Sasa ni I want to be.
I want to be ndo kuna shida sasa.
So I think
Because now you have grown up.
Now I'm grown up.
so mimi I think na I think people should do that, eh. Look for God. You're the most important thing. So tafuta Mungu.
Let the focus
Pata Mungu, Mungu hadi anaweza kuletea sasa huyo mtu mwenye umeshinda.
Exactly. God will bring you the right person.
mwenye unataka, mwenye una
Ah.
Eh.
feeling this is the kind of a man, hii picture yenye unaiona na
Yeah.
Bas.
visions zako.
Bas.
Ah, kweli.
As long as you align yourself with God.
Bas. Ndio maana nilikuwa nawaambia jana ilikuwa si funny. Mungu saa ingine kuprevent. Kwa mfano mimi roho yangu nataka msichana, Mungu asema si the right one. Atafanya aende. Akutafute mzuri ata maintain.
Baida. Lakini temptations ni mingi, lakini mbona tunaleteanga watu tunadhani ni wao na si wao?
I think maybe kuitwangaje discernment.
Wewe uko na haraka tu unasema unaletewa kwa mtu. Wewe tu uko na haraka tu.
Pumzika tu.
Sijasema ninaleteangwa.
As in tu unawachana na huyu unaingia kwa huyu, unaachana na
Tafuta ule mmoja mwenye uko sure na yeye.
alafu unasema hapa ati Mungu aje.
Uko sure aje? Uko sure aje?
Si unajua, acha nikwambie as a person kuna
Hata uhil.
How can you know this is your shoe, this is the, yani huu ndo surety wako kutoka God ama huu ndo mfine wako kutoka kwa God?
qualities.
How can you know that?
Kuna ile when God brings somebody, God akileta msee, unajuanga tu like Mungu anakuprepareanga for that person.
Will show atashow signs that this is the one.
Look at Mary. Exactly. Like Mungu prepare msee. Unaona? Utapata na msee utajua tu wenyewe ni huyu. Utafikiria kumbe ni Mungu because utaangalia this person ana tick all the boxes. Kwa mfano sasa wewe kuna msee unataka msee wako anataka hivi, si ndio? Unasema nataka kwa hivi na hivi na hivi. Mungu atakuletea the same person hiyo fantasy yako. Mungu kama amesema unafaa it is your right time.
Lakini kuomba, you have to pray for that person.
Atakuletea huyo msee. Of course you have to pray for that person.
But you don't believe that.
Lakini sasa muache mchezo. Unawachwa tu leo, kesho uko kwa relationship. Umeheartbreakiwa leo, kesho kwa hey.
Kesho uko na mwingine.
Hiyo ndo shida.
Alafu mnakuja kusema tu mna blame Mungu ati Mungu atuletee the right person.
Ah.
Hiyo ndo shida most of the guys.
As in what?
Ati
Kuna
Watu hawapumui.
arevenge ex.
Yes.
Arevenge ex.
Ate kupumua ni heaven. Ate kupumua. Ate kupumua.
Hebu niulize Mike, unaweza pigana juu ya msichana?
Kuna kwanga na backup.
Mimi ni mjinga.
Ati unaweza?
Ate kupigana juu ya msichana. Mimi ni mjinga. Siwezi.
Na si unampenda like you truly love that lady.
Si unampenda, unamprotect.
Nani?
Si huyo ndo wako kutoka, tuseme huyu ndo ako na zile boxes zako zenye umesema hapo umetick.
Siwezi. Mtu afana pigana huyo si mtu wangu.
Hapana, lakini mwenye boxes zenye umetick tick zote ndo ako nazo.
I am not a wrestler. I'm not.
Na huyo ndo
Acha nikwambie.
Manu, unaweza pigana juu ya msichana?
huyo ndo mfine wako.
Mimi siwezi nikuache bana.
Hata mi siwezi.
Nipigane juu ya msichana.
Na huyo ndo umempenda kabisa, you can't fight for the love of
Si unampenda?
Okay, si
your life.
Ati the love of your life.
mi niko single.
Physical fight ati mangumi.
Na akitoka hapa nje ako na mtu mwingine pale. The love of your life.
Zina tuseme huyo ndo amechaguliwa na Mungu.
Si unaachana tu na yeye, unasema sasa hapo ndo mwisho wetu.
Tuseme huyo ndo amechaguliwa na Mungu akuwe wako.
Hapo ndo mwisho.
Mungu hawezi fanya tupigane mangumi.
Mungu hawezi fanya kitu kama hiyo.
How?
Nipige mwanaume mwingine mangumi kwa sababu ya msichana.
Niumize Mike juu ya msichana. Mungu hawezi kubali hata kitu kama hiyo.
Nikanyaga mwingine kifua juu ya msichana ama nipigwe kifua nianze kujifaint hapa ati
Ama nikuue juu ya msichana. Unaweza pigania boy?
I not really.
Si unaona?
Alafu
Not really, si ndio? Eh.
Why fight?
si ndo tukupiganie.
As in,
Nipiganie na wanaume ni wengi, hata wa 50 wako na wa 70.
Eh?
So guys, I think you are done.
Tumalizia tu hapo. Tumalizia tu hapo.
ati wa 50, wa 70, we.
Don't fight for ladies bana. Anaweza acha kuolewa kwa jirani bana. Fight
Hata ataolewa Mombasa.
for yourself and your
Kuna wazee huko Mombasa.
Unaweza dhania una
Mimi hata wife yangu sisipigana juu yake. Wacha hata girlfriend.
Wife.
Siwezi.
Wife, that's a different nini.
No think. Acha nikwambie. Acha nikwambie as a man.
Like in marriage now, that's a different case.
Sikia. As a man, sikia. Sikia. As a man, kuna so many ways of winning a battle. Sasa you don't have to engage physically. No. Be smart as a man.
Is the head of the house. So think smart. Wewe unapiga na mwanaume afu kupiga ngumi ya kuumiza hapo. Na utaenda kutetea bibi yako unapigwa ngumi. So you could look further ways of solving things.
Na bibi atakuja kusema pole.
Pole labda atakuchekelea wewe sana wasichana upigwe na yeye mtu wake afa kwa nini?
Ati kumbe akinanga nguvu.
Kumbe akina ama kudharau.
Ama akuache juu umepigwa.
Buda. Look, si ndio? Be smart. Aende kwa mwenye amekupiga. Utasema nini?
Aende sasa mwenye amekupiga.
Be smart. Usiingie vita hiyo itakuumizia bure.
Ati kumbe kinanga nguvu.
Bana wewe niambie.
Imagine hivi venye unajigambanga kwa nyumba hata inanga kitu wewe.
Like what?
Na wewe tu unamdefend.
Ama kwa mfano atunamdefend. Ama bahati mbaya, maybe bahati mbaya hata sio upigwe.
Kumbe wewe umepigwa ati kumbe ananga nguvu hivi, acha niende mwenye amenipiga.
Upige mwanaume akufe uende cell. Angalia, acha niambie kitu moja. Hata maybe utapigwa. Wewe ndio upigana na mtu afu upige mtu maybe ako na condition yake ni mbaya akufe. Utaenda cell ama nani ataenda cell? Utaenda cell hapo hivyo.
Enda prison.
Utafungwa yeye umwache huko nje abweke kidogo apate mtu mwingine.
Apate mwingine na yako atakusahau.
Bado umefungwa huko ndani miaka zingine 70. Na atakusahau umechapa huko kwa cell.
Na sahau kama mshaikuwa
Reality.
Exactly.
Reality.
Umeolewa kwa jela ndugu yangu.
Itakuwa tu history.
Utawe wanaume.
Itakuwa history.
hawezi
So iko hivi.
Unaolewa na mwanaume huko ndani.
kosa mtu, hawezi kosa mtu huko jela.
Nani?
Hawezi kosa. Hawezi kosa.
Utakosa wewe ile jela ni wanaume ni wanaume peke yake.
Wewe ukiingia unakuwa bibi ya mtu ndugu yangu.
Hakunanga shifu kabisa. So wacha nikwambie.
Kwanza na hizi dread.
Don't get physical. Grade unyolewa before in the cell.
Mambo Shiro.
Kwanza na hizo dread.
Grade is a Dedan Kimathi, freedom fighters. So basically
Ati na unakaa msupu.
So unaenda, so umemaliza.
Na unakaa msupu.
wewe toka hapo.
Amemaliza, so uende.
So basically never
Akienda jela vile atakuwa anaambiwa. Na unakaa msupu. Unashinda hapa nje wasichana wako wananiambia.
mimi najua mimi ni handsome, wewe huwezi ambia sura yako ni mbaya. Lakini sasa iko hivi, listen. Never fight.
Wewe ukikaa hapo unakuwa bwana ya mtu basi.
Mbaya.
Never, never fight for anything. Never fight.
Kwa hivyo unaweza kubali mwanaume mwenzako?
Sasa ukubali ufunguliwe nyumba.
Kwa hivyo unaweza kubali kufungua nyuma ya mtu wewe?
Na naona kifungua tu ya mtu lakini si yangu.
Hey.
Nataka mzee kikatika.
Hivyo ndo tunakafunga, hivyo ndo tunakafunga.
Tumemaliza tafadhali.
Lakini watu hawataki kumaliza. Tunakafunga lakini watu hawataki kumaliza.
Tumefungia hapo tafadhali.
Ni kama points inakuja.
Acha tufungie hapo. Acha tufungie hapo.
Mungu awabariki. Usifungue mwingine. Let us do things the way God planned them venye aliarrange.
Na tujialae na Mungu tuletewe watu.
Tujalie na Mungu, tuletee watu wazuri tafadhali.
Tuombe tu Mungu.
Omba.
Juu hii generation yetu ni Mungu tu atatusaidia.
Trust.
Most our generation bila Mungu.
Alafu usiheartbreakiwe leo alafu kesho una date.
Bas.
Ai. Chukua time uheal.
It doesn't make sense.
Alafu tena ukiheartbreakiwa unasema Mungu akuletee the right person. Wewe ni mwili tu yako ndio
Hey.
Ni mwili inakuanga imeheartbreakiwa.
I hope mnasikia, I hope mnasikia bana.
una overwork mwili yako alafu unasema
Hey. By the time unaoa umekuwa scrap.
I hope mnasikia. That's a piece of advice from Muna.
by the time unaoa.
It's rare Muna awape advice. So this is a si rahisi, hii ni kama experience. So na hivyo ndo tunakafunga.
That one is a divorcee yako na experience.
Tumekafunga kabisa. Bye.
Director. Kazi mzuri bana.